Ya, natumai hamjambo wadau na wapenzi wa muziki. Nadhani hapa kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa leo ambayo inaonekana yanahitaji wakati fulani labda uelewa wa vitu hivi vitatu: uelewa wa kitu wanakiita handbook, uelewa wa kitu kinachoitwa manual na uelewa wa kitu kinachoitwa guide. Ya, sasa labda nikimbie haraka haraka kwa sababu ya mida. Hapa mbele yako kuna kitu kinaitwa Biblia. Biblia ni kitabu kikuu au wanakiita ndio handbook kuu ya Waadventista wa Sabato. Okay? Halafu kuna vitabu vingine hapa ambavyo vinaitwa Roho ya Unabii. Roho ya Unabii ni mkusanyiko wa machapisho ya Mama Ellen G. White katika kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo yanatumika sambamba na Biblia. Okay. Halafu kuna kitu kingine hapa ambacho kinaitwa handbook lakini katika muktadha wa kanisa. Hapa utaona nimeweka vitu vichache hapa. Kuna kitu nakiita Minister's Manual au Minister's Handbook. Utasikia wanatumia hayo maneno interchangeably. Hapa kama unavyoona kuna Minister's Handbook, kuna Elders Handbook, kuna hiki ni kitabu cha wachungaji, hiki ni kitabu cha wazee, hiki ni kitabu cha mashemasi kinaitwa Deacons and Deaconesses Handbook. Halafu kuna hiki chote kingine ni cha shule ya Sabato, nacho pia kimeitwa Handbook cha shule ya Sabato. Kwa hii yote hii ni miongozo ambayo wanaita handbooks. Okay. Sasa natamani tuangalie kwa sababu nadhani kuna vitu vinakuwa vinachanganywa ambavyo vinatupelekea mijadala kuwa mirefu ambayo sidhani kama kuna ulazima huo. Okay. Sasa hapa ngoja nizungumze kwa haraka haraka, maanake sasa inabidi tuzungumze kwa namna hii. Okay. Nijaribu kuzungumza kidogo kuhusiana na hii miongozo mitatu. Ni miongozo hii ya hii naona baada ya kusoma haya mawazo hapa, huu muhimu ninauona kabisa ukiwepo wa kujaribu kuangalia hii miongozo na tofauti zake. Halafu tuangalie hii kitu inaitwa falsafa ya muziki ni kitu gani? Maana nayo pia nimeona kwamba ni kama changamoto ya aina fulani, lakini sijajua uchangamoto wake uko wapi. Okay? Ya, sasa kuna vitu hapa ambavyo natamani tuviangalie kwa haraka haraka. Sawa. Tuanzie na handbook. Alafu tutaenda kwenye manual, alafu tutaenda kwenye guide. Sawa. Hebu tuanze na hii kitu ambacho nani pale, hivi vitabu vitatu. Unajua hivi vitabu vinajulikana kama handbook na manual na guide. Na najaribu kutumia maneno hayo hayo kwa sababu Kiswahili unapozungumza handbook ni mwongozo. Unapozungumza manual ni mwongozo. Unapozungumza guide ni pia neno hilo mwongozo. Kwa hivyo Mswahili anashindwa kuelewa maana halisi ya au tofauti ya hii miongozo mitatu ni nini. Haya ni maneno ya kawaida ambayo yanatumika katika mazingira mbalimbali. Ila kuelewa tofauti yake au kuelewa tofauti baina ya haya maneno nadhani ni muhimu sana kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia na matumizi bora. Kwa hiyo kila moja ya maneno hayo ambayo umeyasikia, handbook, manual na guide, yana sifa tofauti na hutumika kukidhi madhumuni tofauti tofauti. Sasa ngoja tujaribu kufafanua kidogo hapo kwenye hili hapa. Handbook ni kitu gani? Au handbook ni nini? Kimeitwa ni mwongozo. Handbook ni nini? Hii handbook, tumesema Biblia ni handbook kubwa au ndio main reference ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Okay? Ya, kwa hivyo utasikia kila kitu kinapelekwa au kinazungumzwa au kinakuwa redirected kwenye Biblia. Biblia ndio handbook kubwa au ndio main handbook. Okay, sasa Tunapozungumza juu ya mambo ya misingi, mfano 28, ile misingi 28 inafafanua imani ya Waadventista wa Sabato, lakini utakuta zote zimelalia kwenye Biblia. Wanasema 28 beliefs. Hizo wengi mnazifahamu, sawa? Sasa hiki kama ambavyo nimesema ni kitabu, handbook ni kitabu ambacho kinatumika kama rejea. Okay? Ya rejea ya nini? Rejea ya maelezo ya kina, na wakati mwingine pia ni maagizo, okay? Juu ya jambo fulani au mambo fulani au somo fulani, sawa? Kwa hivyo utakuta kwamba hapa inakusudiwa kuwa mwongozo wa kina ambao unashughulikia mada, zile mada wanasema mada anuwai Kiswahili, various topics hizi, na hutumika kama nyenzo rejea kwa ajili ya kupata maarifa na uelewa wa kina. Hiyo ni handbook. Okay? Hiyo ni handbook. Na tunapokuwa tukizungumza hiyo handbook, nataka uzingatie hiyo kwamba kuna ni maelezo ya kina na inaweza kutumika kwa ajili ya hiyo various topics au kwa undani. Manual ni nini? Hii manual ni kitu gani? Manual, tunapozungumza manual, kuna angalia utofauti wake kidogo. Hizi nimekuonyesha pale awali. Unaona hizi wameziita, kuna manual ya wachungaji, kuna manual ya wazee, kuna manual ya deacons and deaconesses handbook. Okay, wanaziita manual, manual, manual. Lakini pia kuna kanuni ya kanisa. Okay, church manual, kuna kanuni ya kanisa. Zote hizi maana yake ni nini? Okay, maana yake ni nini? Manual kwa upande mwingine, hii huwa inakuwa ni seti maalum ya maagizo au maelekezo, sawa, ambayo hutoa hizi nani pale, ile hatua kwa hatua ya namna ya kufanya kitu fulani, au kukiendesha kitu fulani. Okay, kifaa maalum, kila kitu ambacho kinatengenezwa, huwa tunasema, kuna usemi tunatumia kwamba kila kitu kinatokana na mzungu kina manual, kina maelekezo yake. Kanisa lina manual. Okay? Yeah. Nataka ufuatilie kwa sababu tutakwenda alafu tutakuja mpaka kwenye masuala ya muziki. Maanake nadhani ndio kuna tatizo hapo. Yeah. Kwa hiyo utakuta kwamba hii michakato yote hii, okay, inaangazia hizi manual zinaangazia kwenye mambo ya maelezo ya vitendo na ile utakuta kwamba kuna madhumuni yanakuwa yameelezwa pale ya namna gani, na wakati mwingine kuna hii kitu wanaita troubleshooting pia mle mle ndani, namna ya kutatua matatizo. Kwa hivyo hizi ni set kabisa, ni vitu vimepangiliwa kwa ajili ya maalum kwa ajili ya kutatua kitu fulani. Kama ni jiko la kupikia, kuanzia unapolinunua, namna utakavyo nanipa, namna utakavyotunza, namna utakavyo mpaka kukiwa kuna shida ufanyeje, uende wapi na kadhalika. Hiyo inaitwa manual. Sawa. Haya, twende kwenye nani ya pili, ile ambayo tumeita guide. Sasa guide hii ndio ile miongozo mingine ambayo yote ninaiweka hapa, ikijumuisha huu mwongozo wa muziki ambao umeitwa falsafa. Na utaona kwa nini umeitwa falsafa. Okay? Sasa hii kitu guide ni kitu gani sasa? Okay? Nataka tuangalie guide katika muktadha wa falsafa ya muziki baadaye. Sawa, hapo chini. Hii ndio tulisema kwamba ndio falsafa ya muziki, sawa? Sasa tuangalie guide ni kitu gani. Guide ni nyenzo fupi na ifaayo kwa mtumiaji, okay? Inayotoa taarifa, inatoa vidokezo, inatoa mapendekezo ya kusaidia na kuelekeza watu binafsi katika shughuli au muktadha mahususi. Kwa hiyo utakuta kwamba inatoa ile ni kama ufupisho au muhtasari wa jumla ule. Okay? Kwa hiyo inaangazia umuhimu na mara nyingi hutumia kuwasaidia watu kupitia michakato au kufanya maamuzi sahihi. Okay.
Sasa hii ni guide, sawa, ni guide. Tukija hapa chini yake hapa tofauti zake sitapita kwa undani sana, lakini tofauti kati ya hizi hii miongozo mitatu, tofauti yake ni nini? Okay, nitagusia tu kwenye sehemu za makundi yake, sawa. Kwanza kuna la kwanza ni kwenye madhumuni na upeo. Okay, madhumuni na scope, ile upeo ya utaona kila kimoja kina nafasi yake. Mfano kwenye handbook pale utakuta kuna inashughulikia yale mambo ambayo tumesema kwamba ni mada anuwai, okay, zile various topics, mada anuwai. Haya, ukija kwenye nani pale kwenye upande wa manual, nayo ina hili ambalo ni ule umaalumu ambao tumesema, utakuta kuna hatua kwa hatua, ule utaratibu wa maelekezo ya kina yale ya ni manual, inakuchukua hatua kwa hatua, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sawa. Hiyo ni nani pale, ni manual. Guide inakuja kwenye kukupa yale mambo au zile taarifa. Ni muhtasari ndio, lakini mfupi ambao unamfaa mtumiaji, okay, moja kwa moja user, tunasema user, okay, ni user friendly, yeah. Haya, sasa ukija kwenye hii kitu cha pili ni kwenye upande wa muundo na ubinzo, ile format, ubinzo, muundo ya hii. Tunapozungumza juu ya muundo, unazungumza handbook ikifanya kazi moja hii ambayo ni kupanga katika sura. Unafahamu kwamba zinakuwa zimepangika katika sura, lakini pia kwenye marejeo inakuwa ni marejeo rahisi, okay. Halafu utakuta imeenda kwenye uchungu, yani kwenye kina, kama inafuatilia kitu kuna kina yake, kina tofauti na hii miongozo mingine. Manual anakuelekeza, okay, anakuelekeza fuata muundo wa hatua kwa hatua hiyo na kadhalika, fanya hiki, baada ya hiki nenda hiki, alafu inakupa taswira, okay, taswira ile ambayo iko wazi. Ukija kwenye guide hapa, kwenye guide ndio unakuta kwamba inawasilisha katika muundo sasa unaomfaa yule mtumiaji au yule user, okay, ili kumsaidia kuelekeza au yani inakuwa tofauti na manual. Manual inakupa hatua kwa hatua, huwezi kuruka kitu. Hii guide ni kukupa tu kwamba okay, mwelekeo ni hivi sasa wewe tafuta hapo unakwendaje, sawa. Hizi ni guide. Hii ni kwenye hatua ya pili. Hatua tofauti ya tatu ni kwenye viwango vya maelezo au vile vina vya maelezo. Hapo na hapo utakuta kuna hii handbook nayo inakuwa na mambo yake ya ambayo siku zote kuna kina, kuna maelezo ya kina. Hapa nakwenda haraka haraka, sihitaji kukaa sana, umeshajua, okay. Na hii inatoa maelezo sahihi na hatua kwa hatua. Haya, kwenda kwenye guide inakupa ile mambo ya jumla, okay, mambo ya jumla, okay, kuhusiana kitu fulani. Hiyo ilikuwa ni tofauti ya tatu kwenye viwango vya maelezo. Lakini pia kuna watumiaji wanaokusudiwa. Hiyo ni tofauti nyingine. Wanaokusudiwa ni vipi? Haya, kwenye handbook utakuta mara nyingi sana ni watu wazamifu wale. Mmekuwa mnatumia neno sijui go to school, go to school. Handbook ni moja ya vitu ambavyo lazima au ni zana za kutumia. Kuna manual hii pia itakupa namna fulani ya undani, yale maelekezo au maagizo huwa ni mahususi kwa ajili ya kitu fulani au kwa ajili ya mchakato fulani, sawa. Haya, tunakwenda kwenye hiyo his guide sasa. Guide nayo inakupa sasa ile maelezo ya haraka haraka au maelezo ya jumla jumla ya kusaidia kuanza kufanya shughuli fulani, kama ni shughuli ya muziki au kitu fulani. Sasa hiyo ni tofauti ya tano ambayo nadhani nitakomea hapa kwa leo. Aina za taarifa zilizotolewa, okay, au zinazotolewa mle ndani kwenye handbook. Kunakuwa na maelezo Ambayo utakuta kwamba kuna nadharia mle ndani, lakini pia kuna vitendo. Okay? Kuna vitu kama case studies, zile Kiswahili wanaita kifani. Okay? Kuna mifano, kuna maarifa, na mimi huwa napenda sana wakati mwingine kutumia vielelezo sana, vinasaidia mtu kuweza kuelewa, okay, kwa urahisi au kwa haraka. Haya, vitu vyote hivi unavipata kwenye handbook. Ukija kwenye manual kama ulivyoona kwamba okay, kuna pale kuna michoro, kuna vidokezo, kuna huwa tunafanya vitu hivi, unaona namna ya kutatua kitu fulani, na okay, tumekuwa tukifanya haya yote. Sasa hiyo ni kwenye upande wa manual. Njoo kwenye guide. Guide utakuta ni ile ile mambo ya kwa ufupi. Okay? Lakini pia sasa angalia kwenye guide. Pale kwenye guide huwa kuna vitu wanaviita recommendations na suggestions. Okay? Yaani mapendekezo. Kiswahili sijui kama ni nini, lakini kuna kuwa na recommendations na suggestions. Na hiyo nadhani nimeishare jana tu kwenye zile recommendation na suggestions kama 9 za mambo ya muziki. Sawa? Ili kumwezesha mtu kuelewa au kufanya kuweka kile kitu katika matumizi. Sasa hiyo ni guide. Hiyo ni guide. Tunapokuja kujua sasa lini tuweze kutumia au ni wakati gani tuweze kutumia hiki handbook, manual na hizi guide, huwa inategemea sana sana mambo ya muktadha. Muktadha wa jambo au madhumuni yake ni nini. Sawa? Ya, ni muhimu sana kujua hili kwa sababu nimeona sasa watu wanataka au wanatumia guide ya muziki ambayo imeitwa falsafa, wanataka iwe manual, wanataka iwe handbook. Na ndipo hapo unapoanza kusikia mambo sio ya roko, mambo ya nini, ni tupatie, tufanyie nani pale. Yote hayo akina Kevin walishafanya, Walishafanya kule miaka ya 1600. Haya yote Waadventista wanayajua, walishapita huko. Okay, wameshapitia kila kitu. Yaani vyote ambavyo vinaulizwa ni vitu vya miaka ya 1600. Okay? Sasa angalia hapa kitu ambacho kinaeleweka. Ya hii kuelewa tofauti hii inatusaidia sana kuweza kujua namna gani kitu gani ukitumie wapi. Okay? Kitu gani ukitumie wapi. Na hapa ninapokwenda hapa chini, mimi natamani tumalizie hapa kwa kuangalia hii guide ya falsafa hii. Hii inasema falsafa sio falsafa ya Mwadventista. Angalia kitu ambacho wamekiita falsafa kinamaanisha nini. Na nataka tuangalie tu kwenye muziki, yani. Muziki, falsafa ya muziki ni kitu gani? Okay, falsafa ya muziki. Okay? Hii huu ni uchunguzi au ni ile wanaita study. Study sio uchunguzi, wakati mwingine inaweza kuwa ni unakiangalia kitu. Okay? Kwa kutumia yale maswali ya msingi kuhusu kitu fulani, nature yake yani, na thamani ya ule muziki, namna unavyokuja. Tuko tunazungumza muziki. Kwa hiyo unazungumzia habari za maswali ya kimsingi kuhusiana na ile nature, halafu na thamani ya muziki na mguso wake. Ile wanasema experience, namna jinsi unavyo experience. Sasa kama ilivyo hii yote nani pale, falsafa ya aina yote, sema falsafa X, okay? Huwa inachukua ufahamu wa kitu ambacho ndio kinalengwa. Hata hivyo, tuseme tofauti na falsafa ya sayansi, mfano mlengo wa sayansi, mfano sayansi wanakuja kwanza na hypothesis, wanakuja kwanza na ni kitu ambacho hakijulikani bado, sawa. Lakini unapozungumzia falsafa ya muziki ni kitu ambacho tayari watu wengi wana uzoefu nacho. Watu tunaishi kimziki, yani maisha yetu yamejaa muziki tu all over, kwa sababu tayari sisi tunashiriki mambo ya muziki katika nani yetu ya kawaida, yani katika tamaduni zetu za kawaida. Sasa ukiongea tamaduni tena, kuna wengine wanachanganyikiwa. Okay? Tamaduni ni yale maisha yako ya kawaida ambayo umekuwa unayaishi, vile vitu unavyofanya vya kawaida. Sasa katika maisha mengi tayari muziki huu huchukua nafasi makini na muhimu katika maisha yao. Kwa hivyo tunapozungumza kitu kama hicho, utakuta Maswali ya msingi mengine, mfano kama ningeingia kwenye mambo ya darasani sana, tukizungumzia mambo ya metaphysics, metafizikia au epistemolojia na mambo ya kimaadili yale, utakuta sio tu kwamba watu wengi wanaweza kuelewa kwa haraka maswali ya kifalsafa ambayo muziki huwa unaibua, huwa wameshafikiria juu ya baadhi ya maswali hayo kabla ya kukutana nayo yani kwa sababu muziki wanautumia kila siku, haya maswali mengine wameshakutana nayo, wameshakutana nayo tayari. Kwa hivyo unapoleta kitu mara nyingi sio kitu kigeni. Unaona, sio kitu kigeni, watu wanakuwa wameshapata. Hiyo ndiyo mambo ya falsafa, sawa, ya muziki. Kwa hivi ngoja nimalizie kwa kusema hivi, haya mengine ambayo tumeyazungumza ya kwamba watu wanauliza tuambie hiki, sijui tuambie sijui nani pale. Guide iliyotolewa iko katika mlengo huu wa falsafa na imetolewa kimakusudi kwa sababu haya yote yalishapitiwa. Ukija nimekutajia mtu mmoja tu pale, wale akina Kevin walifika sehemu wakasema instruments hapana, maana hizi instrument nazo zinatofautiana, mtu akipiga hivi, mtu akipiga hivi, yote hayo muadventista anayafahamu, yalishapita huko. Kwa hivyo inapokuja kwenye swala mfano la kueleza okay, kwamba okay, tueleze sijui lege, tueleze sijui nani pale, breed zake zimeshakuwa ni nyingi, utakuwa confused. Wewe unaweza kudhani kwamba sijui ni ngoma, sijui ni rhythm, sijui ni kitu gani. Hata kifaa ukiangalia ili miaka mfano piano ilipoanza kunani pale, yule aliyoidonate, aliyoitoa kwa ile mara ya kwanza kutumika kanisani, si wali mtu alitaka waizamishe kwenye nini, kwenye bahari, kwa sababu ile piano ilikuwa inatumika kwenye madansi huko, yeah? Akasema hiki kitu hakiwezi kuja kanisani, huwezi kuleta kanisani hapa. Leo tuko confident, wala sio mbali, ni majuzi tu maneno ya tamasha yalikuwa hayakubaliki kabisa hapa kanisani kwetu, wala sio zamani, ni miaka 80 tu hapa hapo ulikuwa Dar es Salaam, ukiingia pale walikuwa wanafanya uimbaji, wanaambiwa sio tamasha. Leo mnasema ni matamasha, sijui uimbaji, sijui nini na nini, and you are comfortable about it. Hizo era zimepita. Tunapokuja kwenye mambo ya msingi kama haya, si kwamba kuna kupinga mafundisho yaliyopo, hapana. Mafundisho yapo, lakini yanataka uelewa. Yanataka uelewa. Unapozungumza falsafa, sio kitu tofauti na haya ambayo yanaorodheshwa na roho ya unabii. Falsafa inakurudisha kwenye Biblia, falsafa inakurudisha kwenye roho ya unabii, falsafa inakurudisha kwenye miongozo mingine. Sawa? Kwa hiyo hakuna kitu kama falsafa labda ifafanue hiki, ifafanue hiki. Falsafa inakupatia ni mtazamo, kama ambao nimesema, ni mtazamo ambao unakusaidia wewe kufanya an informed decision au an informed choice. Yani haufanyi uchaguzi yako ukiwa umefumba macho. Unafanya uchaguzi wako ukiwa macho yako wazi, kwa maana kwamba unajua nini unafanya. Jamani, basi kwa ufupi tu hayo nimedhani tukianzia hapo, alafu tutaendelea tuone kama tunaweza tukaingia zaidi. Wakati mwema na siku njema.